Karibu katika MCL Matukio leo Jumatano ya tarehe 9 mwezi wa 5 2018 inakuletea muktasari wa habari muhimu zilizojiri ndani na nje ya Tanzania. Na kuletea habari hizi mimi ni Exaudi Mtei. Mvutano umeibuka bungeni kati ya mbunge wa Iringa mjini kupitia Chadema Mchungaji Peter Msigwa na naibu spika Dr. Ackson Tulia. Mvutano huo umeibuka leo baada ya Mchungaji Msigwa kutakiwa kufuta maneno aliyoyazungumza kuhusu utendaji wa Rais John Magufuli katika mjadala wa bajeti wa Wizara ya Maji na Umwagiliaji mwaka 2018-2019. Mbunge huyo alianza kuzungumza kero za maji majimboni, kuelezea jinsi wabunge wengi wanavyolalamikia jambo hilo na kubainisha kuwa kama ni swala la uwajibikaji wa serikali inapaswa kuundwa tume. Huku akitolea mfano kukosekana kwa maji ni sawa na wananchi kula uchafu akiwemo watalii na huenda wote wakapata ugonjwa wa kipindupindu. Mchungaji Msigwa aliingia katika mvutano huo baada ya kudai kuwa tatizo la maji ili litatuliwe ni mpaka Rais John Magufuli apige simu kwa katibu wa Wizara ya Maji na Umwagiliaji. Mbunge wa Chemba kupitia CCM Juma Nkamia amesema ufisadi uliopo ndani ya miradi ya maji ni zaidi ya ule uliojitokeza katika mchanga wa madini Makinikia. Nkamia ameyasema hayo leo wakati akichangia mjadala wa kupitisha bajeti ya Wizara ya Maji na Umwagiliaji kwa mwaka wa fedha 2018-2019 jijini Dodoma.
Miradi mingi ya maji ni zaidi ya Makinikia. Naomba bunge liunde tume huru ya bunge ichunguze miradi ya maji. Nimemsikia kakangu hapa akisema Mheshimiwa Rais ameanza kuchukua hatua, hakuna sababu. Tusimwache rais peke yake. Bunge lina nafasi yake kama muhimili, likachunguze miradi hii ya maji. Lakini wakati bunge linaunda tume hiyo, na watu wa mambo ya ndani wajiandae kupanua magereza. Miradi mingi ya maji, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sisi wabunge tunaotoka vijijini imekuwa ni dili tu, dili tu, dili tu.
Serikali imesema miaka mitatu ijayo kila hospitali ya mkoa itakuwa na daktari aliyebobea katika tiba ya dawa za usingizi, ikiwa ni sehemu ya kutatua changamoto za upungufu wa wataalamu hao hapa nchini. Hayo yamesemwa leo na Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Mpoki Ulisubisya wakati akifungua mkutano wa 5 wa chama cha madaktari wa sindano za usingizi nchini.
Katika kila hospitali ya rufaa ya mkoa tunakuwa na wataalamu wa fani saba, mojawapo ilikuwa ni anesthesia. Sasa kwa sababu hiyo tumeshaiweka kama kipaumbele, maana yake ni kwamba kila mwaka tutakapokuwa tunatoa ufadhili wa wanafunzi, hiyo itakuwa ni sehemu ya kipaumbele. Mwaka jana tulikuwa na nafasi 20, tukapata watu kama 10. Kwa mwaka huu watakapotangaza tena, kutokana na wingi wa fedha tutaangalia. Lengo letu ni kwamba katika miaka mitatu inayokuja kila hospitali ya rufaa ya mkoa ni lazima iwe na mtaalamu wa usingizi ambaye aliyebobea sasa, yani mwenye shahada ya uzamili, ambaye atatoa huduma, atafundisha, alafu atasimamia mpaka kwenye ngazi ya vile vituo vya afya ambavyo tutaviboresha sasa kwa ajili ya kutoa huduma za upasuaji kwa uzazi pingamizi.
Na katika michezo na burudani, mwigizaji Steve Nyerere amefungukia tuhuma za kutafuna michango ya marehemu Agnes Gerald maarufu kama Masogange, akisema zimehifadhiwa benki kwa ajili ya mtoto. Akizungumza na MCL Digital, Steve Nyerere amesema anayafahamu malalamiko ya ndugu hao kuhusu kutopewa michango, lakini ukweli unajulikana na wasanii wote kwa sababu makubaliano yaliwekwa wazi.
Kwanza wanaolalamika ni familia wa kiumeni ambaye kwanza hajaoa, amezaa na mtu, umeshanielewa, amezaa tu, ni familia upande wa wanaume, umeshanielewa. Sisi tumesema hela ya sisi ndio tulitangaza, wao walikuwa hawajui, hata katika vikao vyetu walikuwa hawaingii, sijui umenielewa bwana. Sisi ndio tulitangazia umma wa Watanzania tena Leaders Club kwamba imebaki 2,100,000 kwa ajili ya mtoto, na tukaifuata familia tukaiambia hela hii iliyobaki aidha tunamwekea kwenye akaunti kwa ajili ya shule, kwa sababu yule mtoto anamaliza la saba mwaka huu, inamaanisha kidato cha kwanza form 1 anaingia mwakani, na mzazi aliyekuwa anamtegemea kwa 90% ndio huyo ametangulia mbele ya haki. Kwa namna moja ama nyingine, sisi kama marafiki, ndugu, jamaa, tunamsaidia kulipa ada ya shule ya mwaka mmoja. Sasa anatokeaje mtu mwingine ambaye hajui hata bei ya jeneza, hajui watu walimsafirisha vipi marehemu, hajui yeye alichangia tu kulia, anasema anataka ile hela, wenyewe wanachotaka wapewe ile hela mkononi. Halitawezekana.
Hatapewa mtu hela mkononi, hela itaenda shule kwa yaani hilo wasahau.
Siku mbili zilizopita, mmoja wa ndugu wa Masogange alijitambulisha kwa jina la Sada alisikika katika kituo kimoja televisheni akisema hawajapata taarifa yoyote kutoka kwa kamati iliyoundwa na wasanii ambayo pia ilisimamia kwa kiasi kikubwa mazishi ya Masogange. Na hapo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Ili kuzipata habari hizi kwa undani, tafadhali wahi nakala za magazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti na The Citizen hapo kesho. Tovuti za magazeti hayo na mitandao ya kijamii nayo itaendelea kukupa taarifa kemkem zinazojiri hapa nchini na nje ya nchi. Bila kusahau kubonyeza kitufe cha subscribe chini ya video hii ili uendelee kupata uhondo wa MCL Digital. Mimi ni Exaudi Mtei, jioni njema.